Simba, moja ya mashabiki ndaki ndaki wa Simba. Kwema lakini?
Kwema brother, vipi?
Shwari bana.
Naona kama kawaida.
Bana, Red Eyes inasumbua, mechi zilikuwa hazipo, anasema kwamba kuona Simba haichezi kwenye mechi hizi ndio Red Eyes imeanza kusumbua. Kuna ukweli wowote?
Unajua mimi sipendagi kuongea taarabu sana, mimi napendaga kwenda, yani mimi huwa nimesimama. Ya hii ni kalenda ya CAF. Kwa hiyo lazima kila ligi ina utaratibu. Na TFF ni mwanachama wa CAF. Lazima aende na taratibu zile ambazo zinafahamika. Tupo break kwenye michuano ya AFCON ambayo inafanyika Ivory Coast, na lazima kwenye kila ligi ni lazima isimame, sio Tanzania tu. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao tumesimama sasa. Hata mtu anaongea vitu kama hivyo, kila mtu ana uhuru wa kuongea.
Bana, ligi inarejea na kuna taarifa kwamba Simba huenda mkahamia Zanzibar New Amaan Complex kwa ajili ya michezo mbalimbali ya ligi pamoja na klabu bingwa. Hii taarifa wewe kama shabiki wa Simba umeipokeaje? Nadhani sahihi kwa viongozi kuhamishia mechi yenu kule Zanzibar?
Of course kama itakuwa ni official itakuwa kusema kweli haijakaa vizuri kwa upande wangu mimi. Yaani kwa sababu tunapozungumzia Simba tumeizungumzia Tanzania, ya, lakini pia Tanzania ni moja ya visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo wanayo haki wa Zanzibar pia wakaifahamu Simba kwa sababu kule pia kuna mafansi wa Simba. Kwa hiyo lakini angalia kwa upande wa Tanzania bara, Simba ina opportunity kubwa sana kwenye uingiaji wa mashabiki. Kuna wale watu ambao wanajimudu kwa Dar es Salaam hii kufika tu Benjamin William Mkapa. Mtu ana shilingi 5,000 au ana shilingi 10,000 kaenda kuisupport Simba na amesharudi nyumbani. Kwa hiyo kiingilio, ukiangalia kiingilio ni shilingi 5,000. Yupo Chanika, gari labda mpaka anafika uwanjani ni shilingi 6,000, anakwenda kukata tiketi yake, anakwenda kuisupport Simba kama mshabiki wa 12. Okay, ina maana kama wao wenyewe wana vigezo vyao, wana vitu ambavyo wameviona, it's okay, lakini sisi kama mashabiki hatujakubaliana na hiki kitu. Vipo viwanja vingi. Tanga fainali zimechezeshwa Tanga, kama wanaiona Azam Complex kwamba labda sio rafiki kwa Simba Sports Club. Tanga kiwanja kimeboreshwa, kina taa, wangeweka Tanga. Kwa sisi wenye hali ya chini, hiyo pesa tu ya kutoka hapa kusafiri na boti Kilimanjaro kwenda Zanzibar imeshanifikisha Tanga na kuweza kuingia uwanjani. Sijui unafahamu? Kwa hiyo kuna vitu fulani lazima uangalie, je, mashabiki, hali ya uchumi wakoje, kwamba wanaipenda Simba lakini kwa sehemu ambayo wanakwenda kuipeleka Simba. Sisemi kwa sababu bado haiko official. Wao ina maana Simba ni klabu kubwa watatutangazia. Lakini ikiwa official, kusema kweli kwa mimi, yani kwa mimi binafsi nitakuwa sijakubaliana na hilo wazo.
Watu wanaweza wakajiuliza, mmefanya sajili za wachezaji wakubwa kukimbia Azam Complex Chamazi wakati ndugu zenu, majirani zenu Yanga wanacheza pale, Azam wanacheza pale. Hamuna imani na kikosi chenu?
Mimi nashangaa kwa sababu tunapata point 3, tumeshawahi kupata point 3 kwenye uwanja wa Chamazi. Ukiangalia dada zetu ubingwa wameuchukulia Chamazi. Kwa hiyo watu wengi wana imani tofauti. Kama kakaangu Kisugu anasema kwamba uwanja ule sio rafiki, sielewi, anaweza labda akaja mbele kuwaaminisha mashabiki au kwa baadhi ya wanachama kwamba sio rafiki uwanja wa Chamazi kwa sababu ya 1 2 3. Lakini mimi naamini Simba anapojiandaa, wachezaji wakiwa timamu kiakili, mwili, kwa nini tusiweze kupata matokeo Chamazi? Ya, mimi naamini hivyo. Hizi imani za kuto kwamba ule uwanja sisi sio rafiki tunahujumiwa au la, kuna vitu nje ya uwanja, mimi siamini vitu kama hivyo. Light timu inajiandaa mapema, wachezaji wanatimiziwa kile ambacho wanakihitaji au uongozi wamekwenda kuahidi wachezaji. Mimi naamini tunapata matokeo bila shida yoyote.
Sawa, mmesajili sana kipindi hiki cha dirisha dogo, yani tofauti na labda watu ambao tulitegemea. Wewe dirisha dogo mara nyingi tunaleta wachezaji wawili, lakini mmeleta wachezaji wengi, lakini bado kama mna mashaka vile na kikosi chenu.
Of course timu ya klabu yetu bado kwenye upande wa wachezaji yani kuna maeneo ambayo labda kidogo yana mapungufu. Of course Simba tatizo kubwa lililokuwa pale namba 6. Namba 6 ndo shida kubwa sana. Lakini tumeletewa Balkasa, tunaambiwa kwamba yeye ndo namba 6, lakini mimi kwa jinsi nilivyomuona kwa hizi mechi mbili tatu alizocheza Mapinduzi, bado anahitajika apewe muda. Sasa unaposema umpe mchezaji muda ambaye unaenda kumsajili bado ni tatizo, kwa sababu tumeona mchezaji wake kuna vitu bado sio namba 6 yule ambaye anatakiwa namba 6 kama tunavyowajua namba 6 ambao wamepita Simba wa kugongana, kwa sababu Balkasa kwenye mechi ambazo mimi wamecheza Simba namuona timu ikiwa inashambulia, ila timu inapokuwa inashambuliwa mimi huwa simuoni. Sasa siwezi kujua huwa wanacheza kwenye mfumo gani, ila yote kwa yote, kwa sababu ni sijajua pia kwanza ujio wake ni chaguo la kocha au la, ni baadhi ya viongozi ndo wamemleta.
Lakini yote kwa yote tumpe nafasi uwanjani, kila kitu kitaongea, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Tutaona kama kweli ni mtu ambaye amekuja ataingia Simba na tutamkubali. Maana Simba sisi huaga tuna mbambamba. Mchezaji anapofanya vizuri tunamkubali na ni rafiki yetu. Mchezaji akiwa akienda tofauti, mimi ni mmoja wa mtu ambaye namkataa. Tumemwona mtu kama Sawadogo mapema tu tulimkataa na kweli mwisho wa siku akaondoka. Dirisha dogo kama hili hapa huwa ni asilimia kubwa sana ni kamari. Wachezaji wengi ambao ni wazuri wapo na mikataba, wapo pia wanahitajika kwenye vilabu vyao, ukizingatia kwamba kuna mashindano mengi ambayo sasa hivi bado yanaendelea. Kwa hiyo ni ngumu sana kwenda kilabu kikubwa kama Simba kwenda kumpata mchezaji ambaye unaweza kwenda kuvunja naye mkataba, kwa sababu hata ukivunja naye mkataba bado hataweza kuja kukusaidia kwenye klabu yako, kwa sababu bado anatumika kwenye mashindano makubwa. Kama ukizingatia sisi bado tuna mashindano makubwa kwenye klabu bingwa, tunahitaji wachezaji wa kwenda kutusaidia kwenye Champions League. Hata ukienda kumchukua mchezaji sasa hivi bado atakuwa nje kuendelea kumsubiri mpaka dirisha kubwa. Kwa hiyo hii ni kamari ambayo Simba amekwenda kuicheza na tumesajili wachezaji watatu. Yote kwa yote tuombe Mungu, tuangalie je, wachezaji wataenda kutulipa kwa hiki kipindi ambacho tunakwenda nacho, ni jambo la kusubiri.
Umesema ni kamari ambayo mmeifanya kwenye usajili, inaweza ikamshangaza mtu. Mnafanyaje kamari wakati ukiangalia kuna wachezaji ambao tayari wamesha prove? Jean Othos Baleke ambaye mmemwacha tayari alikuwa ameshafunga magoli 8 kwenye mechi kadhaa tu za ligi kuu. Hamuoni kama labda pengine mmefanya mistake kuachana John Othos Baleke na kuleta washambuliaji wawili wapya ambao hawako familia na ligi yetu?
Kitu ambacho labda watu ambao hawakifahamu, John Baleke alikuwa sio mchezaji wa Simba official. Yule alikuwa ni mchezaji wa mkopo wa miaka miwili. Wenyewe wanaomiliki John Baleke wamemhitaji baada ya Mothee Katumbi amemleta kocha mpya. Kocha mpya alikuwa anamfuatilia sana John Baleke kwenye mechi ambazo tumecheza kwenye Champions League. Amemuona anaweza kwenda naye. Kwa hiyo akajaribu kuongea na management yake ya TP Mazembe, wakaja kuongea na management ya Simba, wamemhitaji mchezaji wao. Japo sisi tulikuwa tunamhitaji, lakini umeona wenye nguvu wamemchukua. Na ukiangalia Moses Phiri, sio kwamba tulikuwa tumhitaji. Moses Phiri alikuwa maisha ya Simba hayapendi. Ameona kama haipo sawa kuendelea kuwa Simba na aliandika barua, na mchezaji akiandika barua kwenda kwenye uongozi huwezi kumlazimisha kwenda kuishi maisha ya pale ambapo sehemu ambayo hana amani. Kwa hiyo Simba amemruhusu. Jean Baleke alikuwa na uhitajika mkubwa sana Simba. Moses Phiri alikuwa na uhitajika sana Simba, lakini yote kwa yote kuna vigezo vikubwa ambavyo vimesababisha wao wenyewe kuondoka. Sio kwamba Simba wamewaacha, hapana.
Sawa, mwisho kabisa umemtazama kocha Benchika so far kwa mechi ambazo ameonyesha. Unaona kuna matumaini ya Simba yenu ambao mmekuwa mkililia wakati mwingine?
Of course, Benchika ni kocha mzuri ambaye mpaka sasa hivi kila mtu ambaye anafahamu mpira anafahamu CV ya Benchika ni nzuri. Lakini mimi nahisi kwenye kichwa changu kuna sauti inaniambia Benchika tutakuja kumkosa muda sio mrefu. Na hii kauli mimi naomba uendelee, hii clip uhifadhi, utakuja kuitoa baada ya muda sio mrefu, kwa sababu viongozi wa Simba na ukimwangalia Benchika, Benchika ni mtu ambaye amesimama. Management ya Simba ni watu ambao wanaenda kama nyoka kona kona. Kwa hivyo vitu Mwarabu huwa hawezi kwenda navyo. Ninaamini ipo siku tutakuja kumkosa Benchika. Either Benchika iache Simba au Simba imwache Benchika. Hii kauli naiongea. Blaza, ficha hii clip yangu, ihifadhi. Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yapo Simba pale yanafanyika hovyo kwenye uongozi. Kwa sababu kuna mchezaji nimeambiwa amekuja pale Simba sio kwa mapendekezo ya kocha. Amelazimishwa kocha akubaliane nayo, lakini Benchika hakubaliana na hicho kitu. Benchika aliweka orodha ya wachezaji ambao yeye anawahitaji, lakini baadhi ya watu wameshindwa kufanya kile, wakaamua kufunika funika kwamba sasa hivi iko hivi ndio hivi, tusubiri dirisha dogo. Mimi naamini msimu huu bado miezi kadhaa, tusimdai kitu Benchika, twende naye kwenye dirisha kubwa ndio tutakapojua mbivu na mbichi, kwa sababu mimi naamini Benchika kuna kitu anakihitaji pale Simba. Light viongozi wakienda naye atatupeleka mbali sana Benchika. Lakini kwa ninavyofahamu uongozi wa Simba walivyowajaza watu pale zaidi ya 20 kwenye ile kamati yao, mimi naamini kuna kitu kimekuja pale Simba kuja kuvurugika.
Na shukrani.
Yep, haina shida blaza.